Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, tupo mtaani kuzungumza na baadhi ya wananchi juu ya swala la kubeti. Nini maoni yao kuhusiana na mtizamo wa jana ambao ulitolewa na viongozi wa dini kwa Mheshimiwa Rais kwamba vijana wengi sasa hivi wamekuwa hawafanyi kazi na badala yake wanaishia kufanya michezo ya kubeti?
Hakika ukifungua TV tu Tatu Mzuka, ukifungua nini Biko, nje nje, mambo mengi yanazungumza kuhusu kamali tu. Kwa hiyo kauli yako ya hapa kazi tu kwa hawa makampuni ni hapa kamali tu.
Kwa sababu nchi zingine haya mambo ya kamari wala hayatangazwi, lakini siku hizi watu wameshajenga spirit, hasa watoto, kwamba ukicheza hiki utapata tu, na ile inajenga element ya uvivu na element ya kutokufanya kazi.
Mimi kwa majina naitwa Frank Andrew Moyo. Swala aliloongea rais yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo wale wanaofanya mchezo wa kubashiri wao huwa wanalipa kodi. Kwa maana hiyo rais kama anaona wananchi wake au vijana wake wanapotea kuhusu swala la kubeti, yeye ndo mwenye mamlaka, ana uwezo wa kusitisha. Sio wafanyi kazi, sio vijana peke yake, hata watu wanaofanya wapo makazini na ambao wameajiriwa na serikali wapo wanaobeti, lakini nguvu kubwa sana sasa hivi vijana naona ndio wameegemea sana kwenye beti.
Mimi ni champion wa milioni 8,900,000 wa kubeti mpira, lakini leo hii sina kitu kwa sababu ya hayo majumba.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo unataka kusemaje sasa, betting ifutwe au iendelee?
Ifutwe, ifutuliwe mbali, haya majengo yafutwe, sheria iwekwe. Kama ni kubeti ni mpira, majumba yawepo ni ya mpira, sio kamari zingine zaidi ya. Sababu wanakuambia betting, betting, lakini ndani yake kuna kamari nyingi zinazokukula wewe Mtanzania, ni wewe ni lazima kuliwa, sio masuala ya bahati, sio kamari ile. Ile wewe unaibiwa.
Wananchi wengi wanafikiri katika kubeti ndio anaweza kutoka kwa sababu ya hali ya ugumu, kazi hamna. Kwa hiyo mtu anavyobeti anajua labda ipo siku nitawini, umeona? Ndio maana kila mtu namuona na beti, ndio na michezo ya kubeti imeongezeka kwa sababu nao wacheza kamari wanajua tu kwa ajili ya ugumu wa ajira tutawapata wengi kwa sababu watu hawana hela. Kwa hiyo wanachojua kwamba watakapo kuwa na beti mmoja akipata, lakini wenyewe wanapata zaidi ya sisi.
Mimi kama mimi, kimtazamo wangu kuhusiana na hili swala la kubeti, kubeti ni ndio kunachangia vijana wengi hawaendi kwenye mihangaiko kwenye shughuli zao, lakini mimi ninavyoona kimtazamo wangu ni baadhi ya maeneo, si kila eneo, hususan kama eneo Manzese, maeneo ya Temeke Temeke, humo ndo kuna machimbuko mengi sana ya vijana wengi ambao wanajishughulisha na masuala ya kubeti kutokana na branches zipo nyingi, ila kuna baadhi ya maeneo hawajishughulishi swala la kubeti, linachangia pia kutokana na vijana wengi hapo walionzunguka wana shughuli zao, lakini kubeti mpaka wana application za betting, yani kubeti wanabeti kila siku, lakini wapo kwenye kazi zao, yani ni sehemu tu tofauti tofauti watu
Halina masuala kama haya aliyosema jana. Mimi nimeona jana kiukweli, ila unavyozungumzia swala la kusema kubeti ni baya, ajira hatuna, na sisi wengine kubeti ndo kama vile ajira yetu, umeelewa? Kwa hiyo tunavyozungumzia kama beti kama vile ajira yetu, kama mtu anaona hiyo ni kamari mbaya, unaona, basi tutafutie ajira, sisi tutaenda popote, sisi tutafanya kazi hiyo moja. Alafu mbili, ukiangalia nchi zingine, nchi nyingi ambazo zinaendelea, nchi kubwa kubwa, Brazil, sijui Ujerumani, Amerika, kote kule unakuta masuala ya kamari ndio yanaongoza kwa kuwa na income kubwa, kuingiza income katika serikali, mapato ya serikali.
Nilikuwa na swali moja hapo kujibiwa. Nilikuwa na waandishi habari hapa wanapiga swali moja kuhusu swali na kuhusu na kujibia, lakini sasa uko mbali basi.
Kwa hiyo cha msingi serikali wao kama wao waangalie jinsi gani ya kuweza kukusanya mapato kupitia masuala ya kamari au betting.
Wanauliza kuhusu kubeti beti, ile swali liliulizwa jana
Lakini swala la betting sio kwamba ni baya, hamna ubaya wote, sisi tuna beti, ndio ajira yetu, ndio tunapata hela kiukweli kabisa, ndio ajira yetu, ndio tunapata hela.
Kwa sababu vijana wengi tumekuwa tuna matumaini ya maisha kwamba mtu anaweza kufanikiwa kwa njia ya kamari, na hali ukiangalia katika 100% za maisha ni 5%. Kwa hiyo vijana wanashindwa kufanya kazi na kuwaza muda wote Kwamba anaweza kutoka kwa kupitia njia ya kamari. Ukiangalia hata kuna baadhi ya kina mama sasa hivi wanaachiwa hela za matumizi, lakini zile hela za matumizi wanaenda kuzitumia kwenye kucheza kamari. Kwa mimi maoni yangu zifutwe. Zile maeneo ya kubeti yanaruhusu muda wowote. Kwa unakuta ule muda, hata ule muda wa kazi, baada ya mtu aende kufanya kazi anaenda kubeti. Na ukiangalia wanaofanya hivyo wengine unakuta hata kama hana tabia ya kuwa kibaka, njia ambayo inamshawishi awe kibaka ni kubeti, kwa sababu atataka apate hela kwa haraka afu aende akaitumie kwa haraka, lakini hela ambayo imetoka kwa jasho mtu hawezi kwenda kuibetia.
Cha kwanza, vijana wengi hawana ajira. Vijana wengi hawana ajira, na kama serikali ingetengeneza fursa ya vijana kupata ajira, kutenga katika kujenga viwanda, kuhamasisha kilimo, kuwapa vijana fursa za kufanya vitu kwa mikono yao. Kama vijana watakuwa wanahamasishwa kwamba cheza tatu mzuka, cheza biko, cheza nini, baada ya miaka 10 tutakuwa na kizazi ambacho kinaamka chote na kuwahi kwenye simu kubeti au kuwahi kwenye nyumba za kubetia ambayo kimsingi si sawa.